Kweli wa Tanzania tunayo furaha, tunajivunia uongozi wetu wa awamu ya sita, uongozi bora unaotuletea mafanikio makubwa.
Tunamshukuru.
Tunamshukuru Hayati Mwalimu Nyerere, tunamshukuru Hayati John Pombe Joseph Magufuli na aliyekuwa makamu wake ndugu Samia Suluhu.
Ilikuwa ni ndoto wa Tanzania.
Ilikuwa ni ndoto kuhamia makao makuu ya serikali yetu hapa Dodoma.
Hayawi hayawi.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa kweli, ndoto hii imetimia kwa awamu ya tano kuhamia Dodoma.
Sote tumeona.
Ambacho ninaweza nikasema kwenye kundi hili ni namna ambavyo component ya elimu sasa upo uhusiano mkubwa. Mimi sio mzuri sana kwenye historia ya dini kwa Tanzania, lakini kwenye historia, kwenye simulizi, wamishionari walitumia tamaduni kwenye baadhi ya maeneo kwa ajili ya kutransform kutoka kwenye upagani kwenda kwenye imani. Sasa kama, na ndio maana unaona Wasukuma pote ya pote walibaki na utamaduni wao wa ngoma za kijadi na nyoka wao, lakini mwisho wa siku watu wale walibaki kwenye imani katika madhehebu tofauti. Mi bado naona nafasi kubwa ya watoto hawa hawa na watu wote walioko hapa. Atapiga ngoma lakini maudhui kwamba baba nipeleke shule. Atapiga ngoma baba ninunulie daftari. Atapiga ngoma baba nataka kuwa daktari. Atapiga ngoma yake tunahitaji tuwe na bima ya afya. Atapiga ngoma lakini content ya nyimbo zake zinajiassociate na kilimo bora, chakula bora, haki zake za wanafunzi, lakini wajibu wa mzazi kwenye matibabu, nyimbo zile zile. Na hili jambo nimeliona nilipoenda Simiyu, situ Wasukuma, utaona pale mbunge wa jimbo la Bariadi, Injinia Kundo, alifanya Wasukuma wana kitu wanaita mbina. Mbina ni Wagika na Wagaru, lakini ni watu wanaishi kama Yanga na Simba, ni tamaduni mbili zinazoshindana. Sisi tulipoenda kwenye kupromote ile ngoma, tulienda kuwaomba wapiga ngoma na manju wanaoimba waimbe maudhui ambayo yatawasaidia wananchi, kwa sababu wanaimba kwenye lugha yao. Kwa kwenye kigogo kile kile, wakija hapa na Warangi wanaimba kwenye kirangi kile kile, lakini maudhui ni kwamba sisi watoto wadogo tunapaswa tuanze la kwanza tumalize la saba, tulioko form 1 tumalize form 4, na tuweze kuwapata kina Dr. Edmund Mapana wengi kwenye PhD zao, lakini tuwapate madaktari wengi, tuwapate na manesi wengi, tuwapate na madiwani wengi na wabunge wengi, lakini maudhui haya haya. Maana wakati mwingine hapa unaweza kuletea watu hapa mwanamuziki ambao unamuona ni maarufu sana, lakini akaja hapa akaperform akabaki wanamshangaa. Lakini wakasimama hawa watoto wakaimba hapa kwenye content yao ya nyumbani, na hawa wazazi wote hapa wakajua message tuliyotoka nayo kwenye festival ni kwenda kulima msimu ukianza tusipate njaa, ni kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa ili watoto wapate nafasi ya kusoma, ni sisi wazazi kujiandaa watoto wale chakula shuleni. Lakini lazima sisi wazazi, mtoto wangu awe na uniform, awe na kiatu, awe na daftari, awe na kalamu. Lakini pia kwenye wale watu waliokuwa wanaimba, kuna kikundi kimeimba kuhusu afya kwamba bima ni shilingi 30,000, tunatibiwa watu 6, baba, mama na watoto 4, na wengine wanaweza kujiunga watu 6 wakapata bima. Kwa hiyo inakuwa ni festival ambayo inabeba local content ya watu wa hapa, na automatically kwenye yale mambo ya kiserikali unakuta tumefanikiwa. Sasa sijapata nafasi ya kusikiza nyimbo zao, lakini kwa mfano tulivyo na season ya hili wimbi la tatu la corona, hawa wakiimba hapa, corona ni janga kubwa, nawa maji tiririka, vaa barakoa, tumia sanitizer, epuka makundi ambayo sio ya muhimu. The message inakuwa clear delivered kwenye hawa watu walioko hapa, anatoka na vyote.
Nikiwa kijana mdogo kwamba mimi nimetokea Dodoma na nimetokea kwenye kijiji hiki cha Chamwino. Wakati nakuwa kulikuwa na ngoma nyingi sana, wakati wa kulima, wakati wa jioni kuvuna, kufanya nini. Lakini miaka 2000 hizi ngoma zimepotea. Nikatoa wazo kwamba nianzishe tamasha la siku moja, nitoke Dar es Salaam nirudi nyumbani. Kwa hiyo 2005 Profesa Nyoni aliniambia, bwana, hilo ni wazo zuri sana, idara ya sanaa itakusupport. 2005 ilinipatia 300,000 kuja kufanya onyesho tamasha la siku moja. Sasa nilipokuja tuanze na vikundi vichache kama 6, lakini mwitikio ulikuwa mkubwa. 2009 tukafanya jingine. 2010 nakumbuka vikundi pia vinakuja vinajitegemea, vinapika chakula cha kwao wenyewe kuja kwenye tamasha. Lakini lengo ni nini hasa tamasha hili? Ni kukuza na kuendeleza utamaduni. Sisi kama Watanzania utamaduni ni muhimu, lakini pia tunaendelea tunasema sasa utamaduni tulionao tunaufanya vipi kuwa ni fursa ya kujipatia kipato, kwa sababu utajiri tulionao ni mkubwa. Kwa hiyo tamasha hili mbali na tamasha tulipoanza, lakini Chamwino Art Center imekuwa ikifanya mambo mengine mengi, na hasa ukiangalia mkuu wa mkoa, historia yangu mimi kitoka hapa Chamwino, familia maskini, nilikutana na watu nikifanya sanaa jukwani, wakaniambia una kipaji kikubwa sana, tutakusomesha. Kwa hiyo walinifadhili kuanzia sekondari, chuo kikuu, digrii ya kwanza, digrii ya pili, mpaka nikafanya PhD Marekani, wakinisapoti kwenye sanaa. Lakini kwa sababu darasani nilikuwa nafanya vizuri, kwa hiyo Chamwino Art Center pia tulianzisha mfuko wa kusaidia watoto kwenda shuleni. Kwa hiyo mbali na tamasha, lakini tuna mfuko wa kusaidia watoto kwenda shuleni, na tumesaidia vijana wengi sana, mpaka mwingine mwaka huu ameanza PhD digrii ya 3 kutoka huko chini. Lakini zaidi ya hapo tumekuwa tukifanya pia kwenye maendeleo ya jamii kwa ujumla, na hapa Chamwino ni mashahidi kwenye elimu sisi tumejikita zaidi. Lakini bila kupoteza muda sasa, sisi tunashukuru Chamwino Art Center, bahati tuliyoipata mkuu wa mkoa kuja kuona. Lengo letu sisi center hii tumeanza na jengo la utawala, lakini tunataka 5 years to come, miaka 5 tuwe na center ambayo inatoa mafunzo ya sanaa ya utamaduni. Tunataka sio Dodoma tu hapa, lakini tamaduni zote za Tanzania zije hapa kwenye kituo cha Chamwino, ili vijana wetu waendelee kusoma, wafahamu mila na desturi zao, wametokea wapi. Lakini sio kufahamu tu, lakini kuwa mahiri katika sanaa. Maana kuwa mahiri kwamba tukiendelea na tamasha ndio mtu anajifunza, hapa napigaje gitaa, hapa napigaje zeze, hapa nachezaje ngoma, kushoto na kwendaje. Lakini sio unakwenda tu, unakwenda kwa sababu gani? Ndio utaalamu, una umahiri wa sanaa tunaotaka kuona Chamwino Art Center tunawekeza na unaenda mpaka kwenye malengo yetu. Baada ya kusema hayo machache, sasa mkuu wa mkoa, niruhusu nikukaribishe uje kuongea.
Usisahau kusubscribe channel yetu.